Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mwenyekiti wa bodi ya ubia wa elimu duniani GEP Dr. Jakaya Kikwete azungumza nasi masuala kadhaa ya elimu ikiwemo mkutano wake na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York Marekani juu ya mustakabali wa mifumo ya elimu duniani. Na leo basi mashinani tunasalia hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kusikia tamko la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mapinduzi ya kijeshi nchini Burkina Faso. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 26 ya mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada ya kila Jumatano tunakuletea mada kwa kina, ambapo tunakuletea mahojiano maalum na mwenyekiti wa bodi ya ubia wa elimu duniani GEP Dr. Jakaya Kikwete kuhusu ushirikiano wao na Umoja wa Mataifa katika kuboresha mifumo ya elimu hususan katika nchi za kipato cha chini. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Kuelekea siku ya kimataifa ya kukumbuka waathirika wa mauaji ya maangamizi au Holocaust inayoadhimishwa kesho Januari 27, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kupambana na aina zote za chuki dhidi ya Wayahudi lazima ibaki kuwa kipaumbele cha kimataifa ili kukabili chuki inayoongezeka. Wataalamu wamesema pamoja na maonyo ambayo wamekuwa wakiyatoa, ripoti zinaonyesha mwaka 2021 kama miaka iliyotangulia ulikuwa mwaka uliokuwa na viwango vya juu vya chuki dhidi ya Wayahudi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema utafiti uliofanywa katika nchi 17 katika kanda za Afrika, Amerika Kusini na Karibea umetoa taarifa mpya zinazoonyesha kuwa huduma mbovu za afya zinaongeza changamoto kwa wasichana na wanawake wanaokabiliwa na matatizo ya utoaji mimba usio salama. Na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO leo limekaribisha mchango mkubwa wa dola milioni 65 kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Asia ADB utakaosaidia pamoja na mambo mengine upatikanaji wa chakula maeneo ya vijijini nchini Afghanistan. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatoa kauli yake kuhusu mapinduzi ya kijeshi Burkina Faso. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala. Na mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa umewadia ule wasaa wetu wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, mwenyekiti wa bodi ya ubia wa elimu duniani GEP Dr. Jakaya Kikwete yuko hapa jijini New York Marekani. Kubwa lilomleta ni mwaliko wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kujadiliana namna ya kuleta mageuzi katika elimu hususan katika nchi za kipato cha chini. Lea Mushi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amefanya mahojiano na Dr. Kikwete ambaye anaanza kwa kueleza kuhusu mkutano wake na katibu mkuu Guterres.
Madhumuni ya safari yetu kwa kweli ilikuwa ni kufanya mazungumzo na kwangu mimi kama mwenyekiti mpya ni kufahamiana nao, ni kujitambulisha. Tunafahamiana nikiwa katika shughuli nyingine nilizokuwa nafanya, lakini sasa nimekuja kama mwenyekiti wa Global Partnership for Education GPE, lakini kufanya mazungumzo, lakini pia kuzungumza nao juu ya ushirikiano ambao unaweza kuwepo kati ya GPE na Umoja wa Mataifa, na hasa sasa ambapo mwaka huu kutakuwa na mkutano maalum unaohusu kuleta mageuzi katika elimu.
Tunavyosema tunataka kuleta mageuzi na tunafahamu GPE imekuwa kwa zaidi ya miaka 20, kwa takriban miaka 20 mkifanya mambo mengi kwenye kubadilisha na kuboresha Mifumo ya elimu.
Ndio.
Na katika utendaji kazi wenu mna mifano halisi ya nchi ambapo mmefanya mmeshiriki kwenye programu mbalimbali ambazo zimeleta manufaa, labda mmoja au miwili
La kwanza ni kwamba kwanza ni kweli kwamba GPE shabaha yake ni hiyo. Shabaha yake ni hiyo, kuhakikisha kwamba watoto na vijana wote ambao wako kwenye umri wa kwenda shule wanakuwepo shuleni, lakini wanapata elimu iliyo bora. Maana sio kuwa darasani tu. Unaweza ukawa darasani alafu baada ya hapo ukawa hukupata elimu iliyo bora. Na tunafanyaje sasa kwenye hiyo? Kwenye hiyo ni kwamba tunalenga sisi katika mifumo yenyewe ya utoaji wa elimu katika nchi. Na ni nchi zenyewe ndio zinazochagua kwamba nchi hii inachagua kupata msaada kwenye eneo hili, nchi hii inachagua kupata msaada kwenye eneo hili. Wanachagua yale maeneo ya mageuzi ambayo wakisaidiwa yanaweza yakasababisha kuwepo kwa mageuzi makubwa yatakayosaidia kuboresha elimu katika nchi zao. Na matokeo yake yameonekana duniani kwenye hiyo, kwa sababu katika miaka ya miongo hii miwili, karibu miwili, vijana 160 milioni zaidi wameweza kwenda kupata elimu iliyo bora. Na idadi ya wasichana sasa ambao wako shule wamepata elimu ni mara mbili zaidi ya walivyokuwa miaka 20 iliyopita.
hapo awali? Tunafahamu kwamba kila nchi labda ndani ya muda fulani kunakuwa na mageuzi kama ni ya uongozi au ya viongozi, na kila viongozi wanaokuja wanakuwa na maono yao kwenye kutekeleza na kuimarisha mifumo ya elimu. Je, wanavyowaletea labda maombi ya katika eneo fulani, hii haiingiliani kwamba uongozi huu umekuja umekuwa na mifumo hii na umekuja uongozi mwingine katika nchi hiyo hiyo wameomba vitu vingine?
Uongozi unapobadilika kila watu wana mitazamo yao. Kuna wengine wana mtazamo chanya kwenye elimu, wengine wanaweza kuwa na mtazamo hasi. Yani kila mtu akija kila kiongozi anakuwa na eneo yake. Lakini tulichojifunza kwa ujumla wake ni kwamba kwa kweli hakuna nchi ambayo imepuuza elimu. Hakuna nchi ambayo inapuuza elimu. Nchi inayopuuza elimu duniani haipo, isipokuwa tumepata matatizo hivi karibuni Afghanistan. Pale Afghanistan ambapo walipoingia watawala wapya hawa wameingia, ni kwamba wasichana elimu wanaweza kupata mpaka elimu ya msingi tu.
Wakae
Sasa mafanikio makubwa tumeyapata, lakini pia changamoto zimekuwepo.
kama changamoto za janga la corona.
Na changamoto kubwa iliyokuwepo of course ni hilo ya janga la corona. Tatizo la hili ni moja tu, kwamba katika nchi hizi zilizoendelea kama hapa Marekani, wanatoto wamefunzwa wamekaa nani nyumbani, lakini walikuwa wanasoma. Sasa katika nchi zetu sisi za nchi maskini, watoto wamekaa nyumbani kabisa.
Hawasomi.
Kwamba hakuna, kwa sababu huku kuna internet. Kuna internet, wanasoma kupitia mtandao, lakini wanazo laptop, laptop wanaita kishikwambi kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili cha siku hizi ndio tunajifunza mambo mengi. Tablet si kishikwambi, naona wanazo laptops, lakini hata wanazo smartphone, inaitwa simu janja kwa Kiswahili. Smartphone, simu janja ambao wanaweza kuitumia kwa kusoma. Lakini sasa kwetu kule si kila mahali mtandao wa kwanza wa simu upo, internet haipatikani kila mahali, watu wengi hawana wewe. Kwa hiyo hata kwenye shule zenyewe huko pia hakuna internet.
Na nini sasa kifanyike hapo ili baadaye ikitokea kitu kama hiki nchi ambazo ndo zinaendelea ziweze kuwa na suluhisho?
Ndio miongoni mwa mambo ambayo sasa katika miaka mitano hii ya programu yetu sisi ya GPE, hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunayatazama. Lakini pia kwenye huu mkutano sasa ambao unaandaliwa na Umoja wa Mataifa, na Transforming Education Summit, miongoni mwa mambo ambayo sasa yanafikiriwa Kushughulikiwa kutazamwa ni hili sasa la matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa ajili ya kuwezesha kufundisha.
Na tukimalizia sasa mazungumzo yetu, tunafahamu kwamba mifumo ya elimu ya maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali inatofautiana.
Ndio.
Hata unaweza kukuta mtoto ana kipaji lakini labda anaambiwa mpaka amalize darasa la 7 ndio aweze kuendeleza iko kipaji, au labda mpaka amalize chuo kikuu. Kwa maoni yako wewe, unadhani hilo nalo linahitaji kuangaliwa pamoja na kwamba tunataka hizi nchi ziendelee katika teknolojia?
Mimi nasema yote hayo ndio katika mageuzi katika elimu. La msingi tu ni kwamba ambacho ndio sisi kwenye GP tunashughulika nayo kwamba kule kwenye elimu kule msingi wenyewe ule msingi uwe madhubuti, kwamba kuna maeneo watoto wengi wanafika miaka 10, miaka 12 hawajui kusoma na kuandika. Unaona? Sasa ni kutengeneza ile misingi, yani ubora wa elimu uko hapo. Ubora wa elimu tunalenga kwenye maeneo yale ambayo yanajenga msingi, vijana hawawezi kupata msingi madhubuti kabisa, ili wanapokwenda huko mbele sasa elimu wanaweza kupata elimu. Kila watu wana elimu yao. Sisi tunasema ndani ya mifumo hiyo hiyo waliokuwa nayo tunashughulikia ubora wake. Ndio kazi kubwa ambayo GP inafanya.
Kushughulikia ubora na kuweka mifumo bora zaidi. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kuwa.
Nashukuru.
Shukran sana Dr. Kikwete kwa kuzungumza nasi, na zaidi ya yote shukran sana Lea Mushi, na bila shaka wanafunzi ulimwenguni watanufaika na ubia huu. Na sasa basi ni mashinani, ambapo Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, huyu akizungumza na waandishi wa habari amezungumzia mapinduzi ya kijeshi nchini Burkina Faso.
I am deeply concerned with the recent coup d'etat in Burkina Faso.
Nina hofu kubwa juu ya mapinduzi ya kijeshi ya hivi karibuni Burkina Faso.
The role of military must be to defend their countries and their peoples, not to attack governments and to fight for power.
Jukumu la kijeshi ni kulinda nchi na watu wake na si kushambulia serikali na kugombania madaraka. Kwa bahati mbaya, katika eneo hilo kuna vikundi vya kigaidi na tuna vitisho vya amani na usalama duniani.
We have, unfortunately, in the region, terrorist groups. We have threats to international peace and security.
Ombi langu ni kwa majeshi ya hizi nchi yalinde nchi zao na kujenga upya taasisi za kidemokrasia.
My appeal is for the armies of these countries to assume their professional role of armies to protect their countries and re-establish democratic institutions.
Katika matukio kama haya kuna baadhi ya wanasherehekea na ni rahisi kuyashabikia, lakini wakati mmoja au mwingine maadili ya demokrasia hayategemei maoni ya umma.
In those situations, it's easy to orchestrate them. But the values of democracy do not depend on the public opinion at one moment or another.
Jamii za kidemokrasia ni maadili na lazima yalindwe. Mapinduzi ya kijeshi hayakubaliki karne hii ya 21.
Democratic societies are a value that must be preserved. Military coups are unacceptable in the 21st century.
Shukran sana katibu mkuu kwa wito huo kwa wana Burkina Faso. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hadi kesho, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.